Naam, kuna suala ambalo mwenye suala anasema, hedhi yangu huwa ni siku 7 na ilipofika siku ya 7 nilijitoharisha nikafunga siku ya 8. Ilipofika saa 11 jioni nikaona uchafu mweusi. Sasa suala langu, je, saumu yangu iliharibika, natakiwa kuilipa? Jawabu ni kwamba mwanamke akishatimiza siku zake, basi kama ameona alama ya tohara kwa mujibu wa kawaida yake, ikiwa anatoharika kwa maji meupe, basi kaona maji meupe, anatakiwa aoge na aanze kusali, na vile vile kama kuna afunga afunge. Au kama kawaida yake ni kuona ukavu, ukavu ambao kama wanavyosema wenye ilmu, kama atajipangusa kwa mapana, sio kwa marefu, katika sehemu yake ya siri bila kuingiza ndani pamba au hiyo kitambaa au karatasi au chochote, ikawa pakavu kabisa, hapa kuonesha kutokwa kitu chochote, basi katika hali hiyo, madam siku zake zimeshatimia, vile vile anatakiwa aoge na aanze kufanya ibada zake. Lakini ikiwa bado kuna vile vinavyofuata damu vinaendelea baada ya kukatika damu, japokuwa ameshatimiza siku 7, basi anatakiwa asubiri masaa 24, yani mchana pamoja na usiku, masaa 24. Katika muda huo inakuwa kama yumo katika siku zake, kwa maana hafanyi ibada. Lakini ikiwa ndani ya muda huo wa masaa 24 vile vinavyofuata damu pia vimekatika, basi wakati wote vikikatika, anatakiwa au akaona alama ya tohara katika muda ule wa kusubiri, anatakiwa aoge na aanze kufanya ibada. Ingawa ipo kauli hasa kwa maulama wetu wa Mashriq kwamba zikitimia siku zake za kawaida, madamu damu hakuna, hata ikiwa tawabe au vinavyofuata damu vinaendelea, mtu anaweza kuoga. Lakini inayotolewa fatwa hivi sasa na mufti wetu wa hivi sasa Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah ni kwamba asubiri masaa 24 madamu kuna vinavyofuatia damu, na vinavyofuatia damu kwa kweli si damu, lakini ni uchafu uchafu wa rangi yoyote ile iliyokuwa si damu, kama huo weusi na mfano wake. Kwa hivyo ikiwa mwanamke huyu aliona tohara kwa mujibu wa kawaida yake, kama ni maji meupe na yeye anatoharika na maji meupe, basi akaoga. Au kama yeye tohara yake ni ukavu uliokuwa kabisa hauna tena kitu kingine chochote kinachotoka na siku zake zimetimia, akaoga, basi kinachorudi baada ya tohara hakihesabiwi kitu. Kinachorudi baada ya kuwa ameona tohara ilikuwa bainifu hakihesabiwi kitu, na kwa hivyo inakuwa kama ni uchafu tu, anaweza kujiosha akatawadha akasali kama kawaida, wala halazimiki kuoga, na kwa hivyo funga yake itakuwa siku ile imesahi, halazimiki kuilipa. Wallahu a'lam.